Mama Maradona kutoka kata ya Chumo.
Ndio.
Nikiwa msanii
Msanii wa nini?
wa kujitegemea, bali sina uwezo, bali Mwenyezi Mungu kanijalia kipaji. Nilianza kuingia baharini nikakaa miezi mitatu, wenzangu wote wakafariki, na mimi nilivyopotea nikaonekana kwa njia ya ajabu ya kufanya mtu anachokoa pweza, ikabidi akanikuta. Aliponikuta amedai amenikuta mimi na umu mkononi na sindano ya dhahabu na upande huu na mizizi ya mvinje bahari. Nilipotoka pale, baadaye nilipokutwa, nimekutwa nipo sina nguo hata moja.
Ndio.
Nilipokutwa sina nguo hata moja, nikabidi nini wanichukue mpaka hospitali Kivinje. Kivinje nikakaa miezi miwili.
Na ilikuwa mwaka gani labda hiyo?
Mwaka taja kwanza baba mmoja.
Kumbukumbu kidogo imenitoka.
Inafika kama miaka 20.
Ndio. Ndio.
Tangu nianze kipaji hiki. Nilipotoka baharini pale wakanipeleka hospitali Kivinje. Waliponiona ikabidi kuna mtu aliyoniona, lakini alishindwa kuniokoa kwa sababu mimi nilikuwa kwenye jiwe kubwa la jabali. Nilipofika mule nilikuwa hata sijitambui na sijijui kama nipo duniani. Bahari nikajua mimi nimeshatoka duniani, lakini wenzangu wote wamefariki. Mimi nikakwenda kukutwa nimesimama nipo katika jabali la jiwe kubwa. Waliponikuta wakanichukua boti la kiza kutoka Songo Songo, nilizamia mkondo wa Simaya. Simaya nikakutikana Bwejuu, Bwejuu ya Mafia. Nilipokutikana nikapelekwa hospitali Kivinje. Nilipopelekwa hospitali Kivinje nikalazwa miezi miwili hospitali. Hivi nilikuwa niliota makekeza na niliota yani madudu mabaya mabaya ya kufanya baharini. Nilipotoka hapo nikapata ugonjwa wa kutokunywa maji. Mpaka sasa hivi mwaka wa 20 maji sinywi. Nimepata kipaji kikubwa ambapo kama mnachoniona.
Labda maji unywi, sasa unakunywa nini kama maji unywi?
Mimi natumia kunywa nani chai tu ndo uzima wangu, na chai yenyewe kwa siku. Yaani nikianguka baada ya miezi mitatu naanguka, nalazwa hospitali, najazwa dipu za maji 15 ndo naamka. Maisha hayo naishi nayo huu mwaka wa 20. Na kuwa mkulima kipaji ninacho, uwezo wa kujiendesha sina. Je, serikali mtanisaidia vipi? Ama mwenzenu nimeshachanganyikiwa na maisha ya utata ya binadamu gani anayeishi bila kunywa maji? Sijapata kuona. Na alafu mimi bila dilipu za maji mimi napoteza maisha.
Na
Badala ya miezi mitatu nitiwe dilipu za maji na naanguka nazimia. Kwa hivyo
kwa kila baada ya miezi mitatu napigwa drip.
napigwa dilipu, lakini wakati nipo mahututi, kwa sababu saa zingine nakuwa uwezo sina. Nakuwa nachangiwa tu na wananchi kwa kuona mimi ugonjwa ule, nipo vijijini, nipo kata ya Chumo, mazingira ya kata ya Chumo hali yenyewe ni ngumu. Kwa hivyo naomba serikali munisaidie jinsi gani nitaishi kwa mazingira hayo, na kipaji ninacho kama hiki mnachoniona nacho hapa nilipokuwepo studio.
Okay. Labda turudi kidogo. Ulivyozama baharini ulikuwa ndani ya maji au ulitokezea wapi na huko ukaishi vipi? Nataka tufahamu.
Nilikuwa ndani ya maji, na maji kwenye chini ya maji kuna mawe makubwa makubwa. Nikawa siishi mazingira ya kibinadamu. Yaani network zote za maisha mimi ya uzima yakawa hayapo duniani.
Okay. Na pengine tunaambia eti ujuzi huu wa kutengeneza hivi vitu uliupatia chini ya bahari. Nataka tufahamu labda ilikuweje?
Nilipotokea mpaka kupata ujuzi huu. Siku tu nilikaa, mimi sina ujuzi huu tangu kuzaliwa. Nilipokaa nikamwambia mume wangu, mimi nitakuwa msanii wa ajabu, lakini sielewi usanii huu atanifunza nani? Lakini ipo njia, mimi nipe hela shilingi 2000 nikanunue, nimeota nikanunue uzi na sindano nishike mkononi nitaona kitu. Mume wangu akanikatalia, nikamwambia mume wangu, mimi nitakuwa msanii, wewe ndo nitakuozesha mimi na maisha yetu magumu. Pengine wakatuona watu wakubwa ama serikali ikatuona ikatufanyeje, ikatusaidia, kwa sababu ujuzi huu ni mkubwa.
Okay.
Kwa hiyo ndo ulianza kutengeneza hii au zipo ambazo ulianza nazo?
Nilianza nazo kwanza kofia ya 500, nikaja kuanza kofia ya matobo matobo, nikaja kuanza kuja kofia ya mzungusho, nikaja kwa Timberland, nikaja kapelo, nikaja na pamoja na kofia kama hizi mnazoziona hapa ya shanga kwa shanga, nashona suruali shanga kwa shanga, naona nashona pensi ya yani hizi viatu vya sandulozi za Kimasai za shanga kwa shanga, lakini uwezo sina.
Mm. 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 Mm.
Nalima kibarua napata vitu hivyo, lakini najikuta mimi maisha sina ya kuishi mpaka kufanya kazi hiyo. Naomba serikali inisaidie.
Na nikirudi tena katika hapo kwa swali langu kwamba ulivyozama baharini ndipo ukapata huo ujuzi. Hapo awali hukuwahi kuwa na ujuzi kama huu ambao unao?
Nilikuwa sina. Nilipotoka hapo, nilipotoka baharini nikaambiwa nishike uzi na sindano nitaona kitu, ndo nilipoanza kufuatilia. Na ndoto yangu ilikuwa ninakosa kula, nalia, nimelia muda wa miaka 10.
Mm. Mm.
Na mume wangu akaniuliza, wewe unalia nini? Nikamwambia wewe, mimi nalia, mimi nitakuwa msanii, lakini nalia umaskini nitaupata kutokana na uwezo sina, nitapata kipaji kikubwa, nitaishi vipi?
Mm.
Na alipotokea hayo maajabu ndo akajua kweli. Na kuona hivyo tunaenda tukaanza kofia 500 500, ikawa kofia ya 2000 2000, ikatokea kofia ya 10,000 kwa 10,000, ikatokea 20,000 20,000, nafuma mpaka kofia za shanga kama hizi. Lakini uwezo wa shanga sina, uwezo wa uzi sina, na uwezo wa kujiozesha nipate maji mara kwa mara sina. Nina madeni ambapo ninayodaiwa katika maisha yangu.
Mm. Okay, sawa, asante sana. Tugeukie kwako mzee, kuhusiana na story hii pengine ulivyoipata kwanza wewe. Kwanza ametueleza hapo mwanamke mkeo kwamba alizama baharini, ni labda nataka tufahamu naye picha labda alivyozama ilikuweje kweje hadi leo uko naye na hii fani alionayo.
Yeye alizama kwa mimi naitwa Mamboga Mketo Kingochi, maarufu wanaita Babu Shalo.
Kwa majina labda ungeweza kujitambulisha. Mm. Mm.
Tukio hili la kuzama baharini, yeye alikuwa anafanya biashara kati ya njia nne na Songosongo, ndio chanzo cha kuzama baharini.
Mm. Na ilikuwa mwaka gani?
Kumbukumbu kidogo zimenitoka muda mrefu kidogo, unapita kama miaka 20 sasa hivi.
Mm. Mm.
Baadaye baada ya kupatikana, aliporudi akawa ananisimulia vitu baadhi ambavyo ameviona na vingine anaona anaoteshwa siku hadi siku.
Mm.
Lakini ndoto mara nyingi sana mwenyewe mtu ndo anayefuatilia anayeota.
Mm.
Kwa mimi nikabaki na shughuli zangu zingine, na yeye akawa anaendelea na shughuli zake hizo za ufumaji. Kama alikwambia mwenyewe alikuwa na ugonjwa wa kulia.
Mm.
Anakaa unakuta mtu analia, tunalia nini? Kwa hiyo anachonieleza mimi kinakuwa akiniingii kwa sababu si ndoto.
Mm.
Basi anatoka pale anafuma kofia, anatembea miezi mitatu minne, anarudi, anatembea. Yani wastani alikuwa mtu wa kutembea tembea, ni fani yake yani kuisambaza.
Mm.
Kama miaka 5 aliwahi kutembea peke yake, na baadaye kila siku ujuzi unapoongezeka
Miaka inapoongezeka na ujuzi unapanda.
na mimi nikahamasika, nikarudi pamoja na mke wangu, nikaacha shughuli zingine zote, nikaanza
Mm. Na ulikuwa unashughulika na nini labda hapo awali kabla?
hapo biashara biashara tu.
Ah, okay.
Kutembea tembea kwangu nikafika Dar es Salaam, nikawakuta wasanii wakubwa wakubwa wa Dar Live.
Mm.
Nilipofika Dar Live nikaulizwa, wewe nguo hizi umenunua wapi? Nikasema natengeneza mwenyewe. Wewe unaishi wapi? Mimi naishi Kilwa. Kilwa sehemu gani? Mimi naishi Kilwa kata ya Chumo. Kata ya Chumo. Sasa sisi tutazipataje? Kuna sisi tumekuja tunataka nguo za makilikili tu za asili.
Mm.
Nikasema tuongee, mimi ni huu ni mzimu. Kama tukiongea mkitoa advance nyinyi nguo zenu hata mkiwa nchi za nje mtazipata, lakini mtazipata kwa mawasiliano, alafu sisi tunatoka huku tunakuja tunamfuatilieni na nyinyi mnatoka huko mnamfuatilia. Haya, tulivyokutana tukakabidhiana wa Botswana wa makilikili, mimi ndio fundi.
Mm. Mm. Okay, hadi leo hawajakuhitaji tena katika kuwashonea nguo zingine, labda hamna mawasiliano tena.
Kwa sababu hicho kikundi sasa hivi wale watu wamepoteana poteana.
Mm. Okay.
Na kikundi chenyewe naona kile walikuwa wananifuatilia fuatilia, lakini sasa kunifuatilia kwenyewe tu watu wa mbalimbali, na sisi tunakaa huku shamba, ingekuwa tunaishi mjini.
Mm.
Kwa hivyo ninaomba Kama anahitaji kukodi kwenda kutokea show sehemu yoyote, zitatoka namba za simu. Nguo hizi, mavazi haya tunakodisha kutoka kata ya Chumo.
Sawa. Pengine na kaka hapo unajisikiaje kuwa katika grupu hili la hawa viongozi na wewe ni kama nani katika kundi hili?
Mimi ni kama mwanasanaa.
Jina lako, ongeza kwa jina. Jina lako.
Jina langu naitwa Hassan Alidi Kilindo kutoka kijiji cha Nampangala, na hapa nipo nao hao waheshimiwa Mama Maradona kama ndo mwalimu wangu wa sanaa, na pia mimi mwenyewe na sanaa zangu zingine ndogo ndogo kama hivi shanga, kacha kama hizi
Okay, na ambayo ujuzi umeupata kwa Mama Maradona.
ambao nimeupata kupitia kutokana na kikundi cha huyu Mama Maradona.
Mama Maradona.
Hata
Mko wangapi pale kwenye kikundi?
kwenye kikundi pale kwa sasa hivi tuko watatu, pamoja na wengine wapo wengine, lakini kwa sababu ya sana sana ina maana tuko watatu kama unavyotuona hivi.
Naitwa Alfani Emedi Mawenge maarufu. Fani yangu mimi ni mziki na nipo kwenye kikundi cha Mama Maradona kupitia yeye mwana sanaa na mimi mwana sanaa kupitia upande wa mziki, ndo akanichukua kijana kuonekana tuungamane pamoja ili tufanye lengo tunalolitarajia. Mimi kitu kilichonishawishi kutokana na hizi nguo, jinsi gani anavyoiunda huyu mama. Kwa hiyo nimevutiwa na hilo na kipaji nilichokuwa nacho, na huyu mama akasema njia hii tunaweza tukapata mwongozo wa mambo yote tukafanikiwa, na ndio maana nilivutiwa na mambo hayo.
Mazingira ya kufanya kama nilipopata kata ya Chumo, nimerudi nyumbani, nipo nyumbani kabisa, ambapo nitakapopata msaada wowote mimi najenga chuo hata cha miti kwa miti, bati tu nipate. Nikafungua chuo cha kwanza cha mtaji wa maskini nguvu zake mwenyewe, lakini nashindwa kutokana na ugonjwa niliopata wa kukauka maji. Ninapoweka hela ndani haifikii kiwango kile kinachotakiwa kunani. Kwa hivyo nakuwa narudi chini, naporomoka zile hela ninazoweka nikanunue bati miezi mitatu nachukua naenda kujitia maji 15,000.
Sawa. Sawa sawa sawa.
Kwanza natoa shukrani mzimu na kutolea shukrani kwa kufanya mimi kama mama yako kunitoa mimi kwenye video hivi, kunisaidia bure kufanya kutokana na nimekulalamikia. Sijatoa shilingi 100. Mtoto wa watu umezaliwa kwenye mfupa wa mtoto mwanamke mwenzangu. Yaani umeona huyu mama yangu nimsaidie. Naomba munisaidie hilo kuhusu kuumwa, munisaidie mimi kipaji ninacho, uwezo hata wa kufanya nitafute ona uzi nafanya nikalime pale kibarua, pale kibarua. Unaona? Vitu ndani navyo vingi lakini nashindwa vya kunalima vibarua tu, masoko siyajui.
Labda ungetaja namba sasa kwa yule ambaye pengine atakuona katika video hii ili apate namna ya kuzungumza na wewe, pengine labda hata wakakuona sehemu mbali duniani wakaona namna ya kukusupport. Ungetaja mawasiliano ambayo ni rahisi kupatikana.
Namba ya simu.
Namba ya simu ni 074
Ungeongeza sauti kidogo, ongeza sauti kidogo.
Ongeza sauti.
0742 997201,
Ungerudia.
0742 997201.